Kutoka uwanja wa Novemba 11 hapa Angola, mchezo unaosubiriwa hivi sasa ni Simba Sports Club akiwa ni wawakilishi wa Tanzania kutupa karata yake ya kwanza dhidi ya Deportivo Agosto, wenyeji kutoka hapa. Tuko na nahodha Zimbwe Tshabalala, uhali gani kwanza?
Fresh kabisa.
Kwema.
Kwema.
Angola inasemaje tangu kufika hapa, hali ya kikosi ikoje? Ukiwa kama nahodha, pengine ni kipi hasa ambacho mmekiandaa kwa ajili ya wanasimba?
Hali ya kikosi kwa 100% iko vizuri kama unavyoona, mazingira yanaruhusu kabisa kupata matokeo kwa sababu ukiangalia hali ya hewa iko vizuri kama nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tumefanya maandalizi yetu ya mwisho kabla ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo tupo tayari kwa mapambano.
Kama wachezaji, pamoja na maandalizi ambayo mmepatiwa tangu kuwasili mpaka kufika hivi sasa, kuna hali yoyote isiyo ya kimchezo ambayo mmekutana nayo?
Hapana, nafikiri kila kitu kiko sawa. Nafikiri kilichobakia tu ni kuhakikisha kwamba tunapambana kesho na tunaipatia Simba matokeo mazuri, lakini pia kwa ujumla Tanzania nzima. Kwa hiyo watuombee dua kuhakikisha kwamba kesho napata matokeo.
Na wachezaji mnaambiana nini ukiwa kama nahodha sasa kuelekea kwenye mchezo wenu, ikiwa mnatupa karata kwenye mchezo wa ugenini, ni kipi hasa ambacho mnaambizana kuhakikisha kwamba mnaenda kuanza karata yenu uzuri kabisa?
Nafikiri tunaanzia away. Ukizingatia kwamba mechi nyingi ambazo tumecheza away kwa hivi karibuni tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunalifahamu hilo na morali ipo juu kuelekea katika game ya kesho. Kwa hiyo tunaambiana kwamba game ya kesho ni hakika kwamba tuweze kupambana na tupate matokeo.
Ukiwa kama mchezaji mwandamizi, mechi dhidi ya Agosto inakupa picha gani hasa?
Itakuwa ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, lakini nafikiri kilichobakia ni mapambano tu ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Naam, nikupe fursa ya kuzungumza na wanasimba ambao wanakutazama kutoka pande zote duniani.
Niseme tu neno langu ni moja kwamba tunaomba dua zao, watuombee dua kwa ajili ya mapambano yetu kesho, na naamini dua zao, sala zao ndizo ambazo zitatupa sisi matokeo mazuri.
Huyu alikuwa ni Zimbwe Junior kutoka hapa Angola, ambapo Ayoma TV tumekita kambi kuhakikisha kwamba unapata yale yote yanayojiri kutoka hapa Novemba 11 ndani ya Angola. Shukran sana.